Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Haya, niwaombe sana washabiki wetu, hii mechi kubwa, tumeshinda mara mbili mfululizo ngao ya hisani, tunahitaji kushinda tena mara ya tatu. Tunataka kuchukua ngao za hisani kila zinazokuja kwa miaka 10 mfululizo, kama ambavyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu miaka 10 ijayo mfululizo, back to back 10 years, hakuna kumwachia mtu. Kwa hiyo nataka na ngao za hisani tuziokote. Sasa hivi mwaka huu tumekubaliana ndani ya club kwa wachezaji, huu ni mwaka wa trophies, hatuachii kikombe. Mwaka huu tumekubaliana kabisa, huu ni mwaka wa trophies. Kila kikombe tutakachoshiriki tunataka kukichukua. Tunajua tutakuwa na changamoto kubwa sana ya ubingwa Afrika, na ndio maana klabu imeweka lengo, target yetu ni semi final. Tukivuka hapo alhamdulillah, lakini hivi vingine vya nyumbani hivi tumesema hivi ni kidile mwali kivika, unavichukua unaviokota unaviweka ndani. Lakini tunajua tunaenda kucheza na timu nzuri, Azam timu nzuri sana. Mimi ukiniambia katika timu za Premier League timu bora ukiacha Simba ni Azam. Yes. Nenda hata kwenye statistics za usajili, wamesajili kifundi, wana wachezaji wazuri wenye weledi, wana experience, lakini kuna mchanganyiko wa vijana wadogo na wachezaji wakongwe, lakini wana kocha mzuri sana. Mwaka jana niliwahi kuandika mahali watu waliona kama mjinga hivi. Niliwahi kusema kwangu mimi kocha bora wa Premier League ukiacha kocha aliyeshinda kikombe ni kocha wa Azam ambao wakati ule kwa KMC. Unaitoa timu ambayo imepanda ligi kuu msimu wa kwanza unaipeleka mpaka kwenye nafasi waliopata KMC kwenye kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu. Yule sio kocha wa kawaida, anajua mbinu. Yaani nimemwangalia toka akiwa mbao, ana mbinu za kimpira, anajua naenda kucheza na Simba, nicheze vipi, niingie vipi. Ni kocha bora, yani nyota wa mchezo wa Azam. Wakati sisi nyota wetu ni mshabiki, nyota wa klabu ya Azam ni kocha wao. Unajua atakujaje. Mimi namheshimu sana yule mwalimu sana, na niliwapongeza sana TFF kwa kumchagua yule mwalimu kwa kaimu kocha wa timu ya taifa, na naamini anaweza kukabidhiwa jukumu hilo rasmi. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na kikosi chenye kocha bora, chenye wachezaji wazuri, na wametoka kucheza mechi kubwa mbele ya washabiki wengi, kwa hiyo hawatakuwa na hofu. Ingawa wale waliingia bure kule Ethiopia, sisi hapa tunalipa kiingilio, na kiingilio kama alivyotaja TFF 5,000 ni rahisi sana kwetu, ndio tushazoea hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote waje waangalie mchezo huu, na bila shaka, sababu mchezo huu faida yake ni kubwa ni nini?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.